Simba. Just focus ahead. Angalia macho yako mbele, umtazame Bwana, maana uko mbele za Mungu. Wewe ni kiumbe, uko mbele za Mungu. Yule mwanadamu au wale wenye uhai wanne, ndio wewe uliye mwenye uhai. Wewe ndio mwanadamu ambaye wewe ndio unalinganishwa na wale waliokuwa mbele ya kile kiti cha enzi. Wewe ninakwambia una sura kama ya simba. Haleluya! Unapoomba kuna maombi ya kukaa kama mtu aliye simba. Unabomosha, si kama umemwona simba akiwa porini, si kama umemwona anavyojiamini, si unapokuwa kwenye ile sura. Sipati picha, sielewi kama unaelewa ninapoelewa. Nafikiri Daudi alikuwa katika hiyo sura, akasema Bwana ndiye ngao yangu, ndiye mwamba wangu, sitaogopa chochote. Mwanadamu atanitenda nini? Kwa sababu alisimama kwenye position kama ya simba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Simba ni ishara ya utawala, ishara ya mamlaka, ni ishara ya vita, na kwamba muda mwingi tuko vitani. Tunatafuta maisha ni vita, tunaishi ni vita, tunalea watoto ni vita, tunalelewa na wazazi ni vita, tunafanya huduma ni vita, tunaishi kwenye ndoa ni vita, tunafanya chochote ni vita. Lakini tunapokaa kuangalia hivyo vita, sisi tunaivaa ile sura, tuna sura kama ya simba. Haleluya! Katika Mathayo 11 mstari wa 12, Biblia inasema tangu siku ya Yohana. Okay, Mathayo 11 mstari wa 12 anasema tangu Yohana, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watafanya nini? Katika sura ya simba ni kuonyesha tuko kwenye mapambano. Tumeokolewa, isiokee. Mungu ni Bwana, isiokee. Tuko mbele ya kiti cha enzi, isiokee. Lakini tunapokaa mbele za Mungu tunakuwa na sura kama ya simba, kwa sababu tangu Yohana Mbatizaji hata wakati huu, hata wakati wote tunapokuwepo, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Hakuna mbelile mbelile. Sitembee kinyonge kufanya kazi ya Mungu. Usiishi kinyonge kumtumikia Bwana. Usitafute kupetipetiwa. Usitafutiwe maneno mazuri ndio utumike. Usifanye kizembe. Tangu Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, watu wanaomjua Mungu, watu wanaojitolea kwa Bwana, walio tayari hata kujeruhika kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Hawatoki kwenye ufalme wa Mungu, wako pale adhea, wanang'ang'ana pale, wanapambana pale. Tangu Yohana hata sasa tunapambana. Usiache wokovu, usitafute kupetipetiwa kwa ajili ya Bwana. Hasara ya kwenda jehanamu ni yako, sio ya mtu mwingine. Hasara ya kwenda motoni ni yako. Hasara ya kukosa ufalme wa Mungu ni yako. Unahitaji upambane, unahitaji ushindane